Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kawaida kabla huwa hatujaanza darasa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maombi tofauti tofauti, na hatujui ni wakati gani, ni kwa sababu ya nani, ni kwa ikhlasi ya upi Mwenyezi Mungu atatutakabalia dua yetu. Henda ikawa ni sisi sote hapa, henda ni walioko majumbani wanaosema amin. Kwa hiyo tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye dhiki Mwenyezi Mungu amuondolee dhiki zake, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kupendana na kuhatimishana kwa wema, wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao wapatane, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awastiri aibu zao, awatakabalie mema yao. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuliahidi kumalizia khutba tuliokuwa tukizungumzia umuhimu, yani falsafatul hajj. Hija kuna falsafa gani ndani yake? Hakuna jambo lilowekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila utakuta ndani yake kuna hikma, ima imejulikana au imefichana, lakini lazima kuna hikma fulani, lazima kuna faida fulani, lazima kuna natija fulani, lazima kuna matunda fulani kwa liloamrishwa na kwa lilokatazwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutukataza jambo ni adhabu au basi tusitaki. La hasha, hatukatazi ila kwa maslahi yetu. Kiongozi mwingine yoyote aweza kukukataza jambo ukawe washindwa kuelewa, kumbe ni kwa maslahi yake yeye. Lakini hakuna jambo Mungu ametuamrisha kwa maslahi yake yeye, wala hakuna jambo ametukataza kwa maslahi yake yeye. La hasha, kila alotuamrisha maslahi yetu sisi wenyewe, na kila alotukataza maslahi ni yetu sisi wenyewe. Na hapa ndiyo tofauti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na asokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa viongozi tulionao wote, ukiona wapigania jambo jua wana faida ndani yake. Ukiona wapigania kulikataza jambo jua wakimbia hasara ndani yake yao wao, si ya watu. Wa ila lao wangekuwa watunga maslahi ya watu na hawajatokea, ila kiongozi ambaye kwamba yuwaongoza lengo lake la nuridu minkum jazaan wala shukura, huwa ndani yake hana maslahi yoyote, kwa sababu ataka maslahi yake yeye kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, lakini si kwa nyinyi. La nuridu minkum, hatutaki kama kwenu, la khudha la lak, mimi nakupa lakini sikupi ni wewe, nakupa kwa ajili ya nani? Na yule amwambia hatha la minka, na mimi nachukua, haitoki kwako wewe, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hivi ndivyo walivyoelewa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alituwekea hija, lakini akatwambia kwamba hii ni hija mimi niliyowekea ndani yake, liyashhadu manafia lahum, sisi twataka tushuhudie, na huwezi kushuhudia kitu ambacho kwamba hakishuhudiliki. Mwenyezi Mungu ametumia ibara, angetumia muhisi. Wajua kuhisi, waweza kukihisi kitu kwa kukiona, waweza kukihisi kitu hukioni, lakini nahisi. Yule bwana mmoja alimwambia Alimamu Abu Hanifa, mimi nataka kumuona Mola wenu. Akamwambia usipomuona siamini. Huamini? Nitaaminije kama yuko na mimi simuoni? Mpaka nimuone. Ima ni Imamu Abu Hanifa au ni mmoja katika watu wenye hikma. Ule bwana akamkaza bao, piga bao. Ah, umenipiga. Akamwambia kwa nini nikikupiga nini? Umenitia utungu. Wahisi utungu? Akamwambia nionyeshe una utungu unaohisi. Akamwambia sijui uko vipi, lakini nahisi utungu. Sasa kwa nini wewe wakubali kuna uchungu wa uhisi na huuoni? Wewe wakubali wahisi kwamba kimeniingia kibao na wahisi uchungu na huuoni, mbona umeukubali? Kwa nini hutaki kumkubali Mwenyezi Mungu mpaka umuone? La yuhasu wala yumas. Mwenyezi Mungu huwezi kumwizi wala huwezi kumgusa. Sasa saa ingine kuna vitu wavihisi kwa kuviona, kuna vingine wavihisi kwa hisia, ikiwa wewe una hisia. Na ndipo hapa katika hisia hatutofautiani sisi na wasokuwa na akili. Na ndipo wakazungumza wanavioni kwamba vinavyohisi si akili, ni kitu kingine, kwa sababu ingekuwa kinayohisi ni akili, ingekuwa yule mwandazimu ukimdunga sindano hapigi, hana akili. Sasa hebu chukua kipande cha moto mchome nacho mwandazimu, msiki, umenichoma. Wewe hana akili. La, akili hii akili tuitumiao ni kitu kingine, na akili inayohisi ni akili nyingine tofauti. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia liyashhadu, yani ni kitu mwenye macho aweza kukishuhudia, sawa ni macho haya au ni yale macho ya basira. Aweza kuna basi tongo hawatoshuhudia, la, tashuhudia. Lakini kwingi Mwenyezi Mungu anapohutubu, anapozungumza, yuwazungumzia kitu in general kwamba wengi ni wanaoona kushinda wasoona. Kwa hiyo kila mwenye macho hana haja kuambiwa, atashuhudia manufaa ya hija. Tujiulize, tumekwenda hija, tumeshuhudia manufaa gani? Sasa kushuhudia kitu mwanzo mpaka ujue kwamba kile kitu ni hichi ndio waweza kukishuhudia. Sasa angalia Mwenyezi Mungu katika swaumu alituambiaje? Faman shahida minkum, anayeushuhudia ule mwezi. Huwezi kuushuhudia mwezi ila ukiwekwa kwenye mwezi. Kama huko kwenye mwezi utaushuhudia vipi? Mathalan sisi tuangalia mwezi huku, wewe ataka kuangalia huku useme mimi nitaka kuwa ni man shahida minkum shahra, utakwambia la, kushuhudia ni huku si huku. Sasa kuweko kwenye lile jambo, mwanzo sharti ya kuwa wewe ni shahidi ni uweko kwenye lile tukio. Pili, uweze kujua tukio litakalokushuhudiwa ni kadhaa. Waweza wewe kuwa watafuta kitu na hukijui ukakipita pale pale ukasema mimi pia nilishuhudia kwamba kulimwagika petroli. Huijui petroli ni nini? Wewe waona petroli, kumbe umeona simiti, wewe kwenda ukasema mmeshuhudia bwana, tena mmeona bwana imekusanyana, imekaa mlima mlima. Nini imekaa mlima mlima? Ilomwaika simiti, wewe kwenda kusema petroli, hujui tofauti ya simiti na sasa shati wewe uweko na ujue kile kinachotaka kushuhudiliwa ni kipi. Na ndipo pale ukaona haukubaliki Uislamu wa mtu mpaka ashuhudilie. Kwa nini Kuislamu haukuwa ni kusema tu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, useme ashhadu, manake kama mimi namuona, Nashuhudilia. Utashuhudilia vipi wewe? Huyu Mungu. Wa ashhadu anna Muhammadar. Ukisema Muhammad Rasulullah huingii katika Uislamu mpaka useme ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kwa nini? Kwamba hakika umeshuhudilia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia liyashhadu manafi'a lahum. Kwenye hija watashuhudia yale manufaa yaliyomo ndani ya hija. Tukazungumza baadhi ya manufaa ambayo kwamba yapatikana ndani ya hija. Tukasema kwa mfano masala ya Waislamu kukutana na kudiscuss na kuzungumzia matatizo tulionayo sisi Waislamu. Hakuna nafasi nzuri waliokuwa nao Waislamu kuzungumza matatizo yanayowakumba kama katika hija. Kwa sababu gani? Kwanza twakubaliana sote, kila anayekwenda hija amekwenda kwa jina la kuwa mimi ni Muislamu. Una madhehebu gani? La, si madhehebu yalokupeleka hija. Una mwelekeo gani? Sina mwelekeo wa fulani kwamba mimi nantami ila hizbi kadhaa, mimi niko kwenye chama fulani cha Kiislamu, chama fulani. Mimi nimekwenda kilonishawishi kikanifanya mpaka mimi nikainua hatua kwenda Maka ni kwamba mimi ni Muislamu, na katika nguzo za Uislamu iqamu sala wa itau zaka wa saumu Ramadhan, nikimalizia wa hajjul bait man istataa ilayhi sabila. Sasa maadamu nilokuleta hapa ni huu Uislamu, sisi tunataka kuzungumzia kama Uislamu. Uislamu ni dini, chini yake kuna Waislamu wana matatizo gani? Leo masikitiko makubwa, Waislamu wakusanyika katika nguzo ya Uislamu, wasizungumzie mambo yanayohusu Uislamu. Lakini tuangalieni watu wachezaji mpira wakikutana kwenye World Cup, viongozi wa mipira timu kadhaa, nchi kadhaa kadhaa, watakaa wazungumze namna gani tutaboresha mpira nchi fulani, namna gani tuboreshe mpira sijui mahala fulani. Na lakini sisi Waislamu twashindwa kuzungumza mambo ya Uislamu katika jambo lilotukusanya, sababu ni Uislamu. Tatizo, je, sisi Waislamu hatuna matatizo? Tunayo. Je, hakwendi viongozi wa Kiislamu? Huenda. Liko wapi tatizo? Tatizo ni kuwa hatujaichukulia hija kama itakiwavyo. Bal masikitiko makubwa ni kuwa nchi inayofanyika hija hawatoi nafasi kama hini. Wallahi, kusema ukweli, hija yenda ni kwamba ni jambo la Mungu, lakini kwa kuwa serikali ya Saudia haisaidii itakiwavyo, mpaka leo kuanzia Uislamu uje miaka 1400 hija ni kule kule, haiendi. Hakuna mwaka huu basi itakwenda mahala fulani mwaka huu, lakini bado mpaka sasa hawajatoa matunda ya kisawasawa yanayotakiwa haswa kwa hii kipindi cha miaka 20 itakiwavyo. Afadhali zamani watu walikikutana, siku hizi wameban, hawaruhusu. Bali mkionekana mumekutana Waislamu, hatari kwa nchi. Yani Muislamu amwogopa Muislamu katika nchi ya Kiislamu, katika jambo la Kiislamu, yasizungumziwe mambo ya Kiislamu. Ndipo pale sengine mimi ninaposema, wengine wakaona mimi nina chuki na Saudia. Sina chuki na Saudia, nina chuki na mambo yanayofanyika Saudia. Lakini sina chuki na Saudia, niwe na chuki na nini? Tupigania nini? Ile ni nchi tu. Lakini yale mambo yasikitisha, na nikasema afadhali sisi huku tuna uhuru kamili wa dini wa kuweza kuzungumza. Huwezi kwenda Saudia ukapata nafasi kama hii. Kwanza hakuna, huwezi ingia msikitini Saudia. Umeona watu wa tablighi? Utasikia toka Yemen, huyu toka Bangladeshi, huyu sijui atoka wapi, huyu atoka wapi, huyu atoka wapi. Akija ameamua tu kukaa msikitini, sisi tuna kadhaa kadhaa, tuna balagh, tuna nini.
Nenda Saudia ifanye una balagha una nini, utakwenda kuitoa balagha yako utaitoa jela huko. Huruhusiwi. Nakumbuka alikuwa semina Abu Dhabi. Tulipofika tukaenda tukaonana na Wizaratul Awqaf. Wakasema sijui wana wanafunzi kutoka sehemu tofauti tofauti wa nafasiri, jaribu kufasiri Qur'ani nini tofauti tofauti. Mimi niliwauliza swala moja tu. Nikamwambia hii nchi yenu inao makabila tofauti tofauti? Akasema naam. Mnao makabila yanayozungumza Kiswahili? Maana yake Kiswahili sasa kina nchi karibia 7 zazungumza Kiswahili. Akasema munao shekhe hata mmoja ambaye kwamba mumemwajiri nyinyi kama nyinyi serikali ya Abu Dhabi ni Mswahili aweza kuweka angalau darasa kwa Kiswahili japokuwa wiki mara moja akawakusanya wale Waswahili akawafundisha dini? Sema hatuna. Sasa watu wako nafasi, nani mwenye nafasi ya kukaa kusoma? Watu hawana nafasi ya kusoma. Angalau wajua kwa wiki tuna darasa msikiti fulani. Ikawa ni sababu ya mimi kusafirishwa nirudi nyumbani. Kuambia kweli, ikasawa sababu mimi ya kusafirishwa kurudi nyumbani. Haya yamenitokea mimi, si mtu mwingine. Basi sikwenda kuwalaumu, swala tu nimeuliza, lakini kaonekana huyu ataanzisha mambo mengi. Na mimi sikujua kama litawaudhi hilo. Mimi nimeona kama fikra kuwapa hawashindwi wao, ikiwa Budhi wamewekea mahala pao pa kuabudu, wamejenga kanisa. Sisi hatutaki tujenge msikiti. Msikiti mmoja tu kwa siku moja katika wiki apewe shekhe wa Kiswahili atoe darasa angalau. Au tuwe na msikiti mmoja uambiwe huu msikiti wa Waswahili hapa waje Ijumaa. Kila yao msikitini hata Ijumaa hafahamu ile khutba. Maana shekhe hafahamu chochote. Na usione kile Kiarabu kizungumza kwenye khutba. Yaani watu kwenye biashara hawazungumzi Kiarabu chenye kwenye khutba. Ana mafi maalum hayako kwenye khutba hizo. Kwanza Wahindi wamewatukua Waarabu wote, wamekuwa Waarabu wote wazungumza Kihindi. Ana mafi maalum, ru sida, ru thumma cross. Haya akhi. Sasa subhanallah. Lakini itakuja wakati kutapatikana nahdha insha Allahu taala. Watu watezee dini, watezee, watezee, lakini itafika wakati ikiwa wao hawatozundukana kabla ya fawati awan, kabla muda haujapotea, watakuja juta kisha baadaye. Hija twatakiwa tuwe na msimamo wa viongozi tukio wa Kiislamu, lazima waiombe nafasi kama hii. Uombe kwa serikali ya Saudia kwamba tunataka tuwekewe conference kama viongozi wa Kiislamu. Kadhalika wao wao viongozi wa Kiislamu waombe nafasi kama viongozi wa Kiislamu katika nyanja za kibiashara, nyanja za kimatibabu, kila aina ya nyanja kuwekwe semina. Yoyote yule ambaye kwamba amekuja ana professional yoyote, waje wakae wazungumze namna gani tutaweza kusaidiana. Sikitika ukaona miji ambayo kwamba asili ni ya Kiislamu, Waislamu watibiwa na mashirika yasokuwa ya Kiislamu. Sijasema ni makosa, lakini kwa nini tusiwe na mashirika yetu? Kwa nini tusiwe na hospitali zetu? Kwa nini tusiwe na skuli zetu? Kwanza ukipata kuna hospitali ya Kiislamu ndio utapata ndo hospitali ghali. Ukipata kuna skuli ya Kiislamu ndio utapata ndo skuli ghali. Badala ya msaidie yule Muislamu ndo Muislamu, haiwezi kabisa. Haya ndo masikitiko. Skuli ikiwa ni ya Kiislamu Islamu hiyo haisomeki. Wewe uliza hapa Mombasa, skuli ghali zenye majina ya Kiislamu, hospitali ghali zenye majina ya Kiislamu. Na ukipata wewe hospitali ikiwa ina jina la Kiislamu si ghali, basi matibabu pia yataka uyatamali sana, uyaangalie vizuri.
Kwa nini? Kwani Waislamu hawana uwezo? Lakini Waislamu tumekuwa ghuthaun ka ghuthai sail. Kwanza katika kitu tulowezwa sisi Waislamu ni kufanywa tusikubali kiongozi. Mashehe gani bwana? Utafuta kujaza matumbo yao. Simama wewe tukubali. Sasa wewe hutaki kuwa na wengine hutaki kuwakubali, tukufanye wewe tukutukua ni mtu gani? Simama, tuko tayari sisi. Njoo utuambie khitwa ni hini. Miskini kuna watu hawana khitwa, wao kazi ni wewe tu mwagie kwambie bwana taal, mimi nimekuja na mashruu hini, nimekuja na project hini, number 1, number 2, number 3, number 4, namna gani sisi Waislamu tutaweza kuwa na kauli yetu, kwa sababu tuna hospitali yetu, tuna skuli zetu, tuna dispensary zetu, tuna theater zetu, tuna sijui, tuna kila kitu tuna supermarket zetu. Ingia supermarket wewe ukiliona shizi, mtuwekea na pombe hapa, alikuwa sasa kwa kuwekeni miswafu yako wewe, uliza mwenyewe huyo nani? Tuna supermarket zetu. Imekuwa sasa wewe ukiingia mahala mwanzo ulize hii nyama ng'ombe nguruwe, waogopa. Kwa nini sasa Waislamu hatuna vitu kama hizi? Kwa sababu hakuna dini pekee ilokosa kiongozi ni Waislamu. Aga Khani wana wao, sijui nani wana wao, sijui nani wana wao, machinery wana kiongozi wao. Si Waislamu na ukijaribu utaona Waislamu badala ya kungao sasa wakae tuangalie nani tutakuwa na kiongozi, na linaotukusanyisha tutetesha sisi Waislamu mwezi wa Saudia au mwezi wa Jamaika, basi hilo tu. Tutakosana kwa mambo yasiokuwa na maana kabisa. Arafa tufunge leo, tufunge kesho, msifunge kabisa. Lakini tuwe ni kitu kimoja. Hatuwezi kuwa wamoja kwa kufunga jamanini. Umoja watakiwa alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalul mu'minina. Sikizeni umoja, maana kuna wengine wao wataka umoja kwenye mwezi tu, wataka umoja kwenye kufunga tu. Sio, Mtume hajasema hayo. Mtume amesema vipi? Mathalul mu'minina fi tawadihim, mfano wa waumini katika kupendana, watarahumihim, kusikitikiana, wataatufihim, kuwa mpole. Huu mwenzako mpatikana na shida, shida ni yako wewe. Mwenzako ana furaha, wafurahika kwa furaha ya mwenzako. Kamathali ljasadi lwahid. Leo Yamani wafunga Jumamosi, Saudia wafunga Jumamosi, lakini Msuudia wapiga Yemen mabomu. Faida yao nini? Ndio moja uno? Ndio tunataka umoja huo? Fadhali huyu afunge Alhamisi, ule afunge Jumatano, lakini ana shida, wa kwanza kumsaidia mimi, ana matatizo, wa kwanza kusimama ni mimi, na tufunge tofauti, lakini shida yako ni shida yangu. Lakini tufunga siku moja, lakini sio shida yako ni mimi ndio nikusababishia wewe shida. Umoja huo uko wapi? Faida ya kufunga siku moja iko wapi? Faida ya kusimama kwenye mimbari, hawa wataka kutanganisha Waislamu, walishikana lini mpaka leo watangamanishwa kwa ajili ya kufunga Arafa Jumamosi na Jumapili? Nani alikwambia Arafa ikiwa Jumamosi na Jumapili Waislamu watakuwa wametofautiana? La, sisi twaswali alfajiri sasa, sisi twaswali magharibi sasa, wenzetu waswali alfajiri sasa, ndio tumetofautiana? La, wale wameswali kwa wakati wao na sisi tumeswali kwa wakati wetu, lakini sisi tuwaombee dua wao na wao watuombee dua sisi, na tuswali tofauti tofauti na tufunge siku tofauti. Lao ingekuwa yawezekana kijiografia, wao wafunge mwezi wa 4, sisi tufunge mwezi wa 6, potelea mbali. Lakini sisi tuheshimu Ramadhani na wao waheshimu Ramadhani. Lakini faida gani twafunga mwezi mmoja, siku moja, twafuturu time moja, lakini mimi nakusukumia mabomu. Mzungu kwangu ataingia bila visa, we jirani yangu Muislamu lazima visa, lazima ikama, lazima sijui nini, lazima. Umoja wao uko wapi? Leo Msaudi atangaza USA, UK, Schengen, na mtu yoyote atakayekuwa na visa katika nchi hizi Wewe huna haja ku apply visa hapa, ukifika airport utapewa. Uliza Muyemen, Msyria, Mlibanoni, Muurdun, hawa lazima waombe visa kupitia Masri, lazima waombe visa. Visa tena waombe tena kwa kunyenyekea. Sasa faida ya kuwa wewe na Masri ni Waarabu ni Waislamu, faida yake imekuwa na tija gani? Hufunga siku moja, faida yake imekuwa gani? Na niwaambie kitu kimoja watu hawakielewi. Nchi nyingi za Kiarabu hawafungi na Saudia kwamba ni kutunga maslahi ya kisiasa, si kutunga maslahi ya kidini. La, wale viongozi kwamba rais amesema, ukisikia Saudia ametaka, la, tunataka maslahi jamanini. Hey, ukihalifu Saudia hatari. Ni maslahi ya kisiasa, si maslahi ya kidini. Lakini hayo si muhimu. Muhimu vipi Waislamu wataweza kupewa nafasi ya hija itumike kama itakiwavyo, tuweze kukaa. Tukitoka tumetoka na suluhisho, tumeyashuhudia manufaa, twarudi na ujumbe kuambia Waislamu hivi sasa kumepangwa, hivi sasa kumeamuliwa kuwa kila Waislamu mahala fulani kutakuwa na jambo kadhaa. Mara hii ni kutajengwa hospitali Tanzania kubwa ya Waislamu, mwakani kutajengwa hospitali kubwa Kenya ya Waislamu. Ehe, tumetoka na tija liyashhadu manafi alam. Lakini sio umekwenda hija, mkirudi mkuja nini? Tunaona asali ya Russia nzuri kweli. Hayo ndio manufaa ya hija. Zamani tulikuwa zile kamera za kupitisha kidole namna pa ukaona mtu basi hayo ndio manufaa ya hija. Ala. Watu watatoka na ujumbe. Sasa hivi watoto wote wanaotaka kuhifadhishwa Qur'ani, serikali ya Saudia, serikali ya Imarati, serikali ya Kuwaiti, serikali ya Bahraini, serikali ya Qatar imejitolea wanafunzi 50 scholarship kwa kila miezi 6. Namna hiyo. Hayo ndo manafi al-hajj. Hayo ndio tutasema sasa hija zimetoa matunda. Leo wanafunzi wangapi wamemaliza kusoma dini hawana uwezo? Na kwetu tutajua kila soma dini ni kijana cha kimaskini. Wanafunzi tele wataka kwenda kujiendeleza kusoma dini, hakuna uwezo, hakuna sponsor na hakuna atakaye kudhamini katika dini. Leo kuna basari ya skuli, hakuna basari ya madrasa. Kama hii dini si elimu. Tuliingia kuelezea maelezo ya al-Imam Jaafar alivyotakiwa na mwanafunzi wake ampe wasia namna gani ya hiji. Ndugu zangu, masikitiko kwa kitu ambacho kwamba ni malmusa, kitu nimekihisi haswa, wengi twenda hija brainwash, hatujui chochote, hatujui tufanye nini. Tukifika kule mtu sasa ndo anza, ustadh sijui kufanya hivi yafaa, ustadh sijui kufanya hivi yafaa, ustadh. Kisha na akifanya makosa ukimwambia kwamba alikuwa sijui. Leo hakuna anayefungua biashara popote ila mwanzo you study mtaa hunu, biashara gani naweza kufanya, niuze vitu gani vitaenda, kuogopa hasara. Wewe watakwenda hija, mbona usisome hii ni hija itakiwavyo? Mbona usistadi hii ni hija itakiwavyo? Mistake gani hazitakiwi? Mistake gani zitakukosa? Makosa gani yatakugharimu ukiyafanya? Tulizungumza kwamba huyu bwana alimpa mwanafunzi wake akamwambia, unapotaka kuhiji hakikisha kitu cha kwanza, kaa mbali, jiepushe na kila shughuli ya kilimwengu. Wewe sasa sema mimi inni dhahibun ila rabbi sayahdin, mimi naenda kwa Mola wangu, sitaki hili wala hili wala hili. Sio wewe ukifungua simu mkeo kwambia vipi, umeona umewahi kupita kuulizia dhahabu? Mwambia la, la jidala fil haji, mimi niko hija hapa, hakuna masala ya dhahabu wala masala ya fedha, ngoja nimalize, tutawapigia simu.
Lakini mwanzo, kabla hujamaliza hija, kuwa shughuli yako yote, jiepushe na mambo ya ulimwengu, fikra za kilimwengu. Wallahi, kuna watu haenda hija na wako kwenye hija na wafuatilia habari za mipira na habari za siasa. Nikiwaambia jambo mwaweza mkashangaa. Nimeona watu wakiteza karata Mina. Nimewaona watu wacheza karata Mina. Kwa nini wameweka kahawa yao saa 10, wamezoea kuteza karata, hawezi kukosa karata. Amekwenda watu wa maskani, la ilaha illallah. Watu wazungumzia sports. Kipindi cha transfer watu wamekuwa wakaa ndani ya Arafa. Bwana usikia jamaa hata kumnunua fulani, la haula wala. Wewe sema mimi nitaka ninunuliwe na Mwenyezi Mungu, shingo yangu haiate huru. Kuna watu Mwenyezi Mungu amezinunua zile nafsi zao. Na wewe iuze nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi ya kufikia? Hujaelewa ile falsafa ya hija. Sasa amwambia kitu cha kwanza, jiepushe na kila shughuli yenye kushughulisha. Biashara weka kando. We sasa biashara yako na Mungu. Ukisha kuondoka hapa, waachie watu, sio kila siku vipi mali imeingia leo, umeuza ngapi? La ilaha illallah. We khalas, wewe mwatie mambo yako yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila hijabu yenye kila pazia yenye kukufinika wewe na kuyaona mambo ya Mwenyezi Mungu, iondoshe hiyo. Tegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtegemee yeye katika kila madhari yako, kila haraka yako, kila kutulia kwako. We mategemezi yako wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salimisha, wasallim liqadaihi, jisalimishe kwa mipangilio yake. Mwambie ya Rabbi, nipelekeshe utakavyo wewe, mi nimekuja kwako wewe. Wadai dunia, achana na dunia, usijue dunia kunaendelea nini, what is going on, kuna mabadiliko gani, kumetokea. Haya yasikushughulishe. Hata ukajishughulisha huwezi badilisha kile kadiriwa na Mwenyezi Mungu. Sasa wewe uko hija, mwili wako moyo wako uko Mombasa, faida yake nini? Ni afadhali ungekuwa Mombasa moyo ukaupeleka Maka. Al-Imam Al-Haddad Abdullah bin Ali Al-Haddad radhiyallahu anhu alikisema, rubba qalbin fi suqi khairun wa rubba jismun fi suqi wa qalbuhu fi al-masjid khairun min jismin fi al-masjid wa qalbun fi suq. Saa ingine afadhali mwili uweko sokoni moyo uweko msikitini kuliko mwili uwe msikitini na moyo uko wapi? Sokoni. Wewe uko msikitini bado wafikiria sijui machungwa shaingia, sijui samaki wameingia. He, wewe uko msikitini ufikiria samaki wameingia? Si afadhali ungekaa sokoni ukafikiria sijui darasa laendelea, sijui watu wamekuja kusoma Qur'ani. Huyu bora zaidi. Na ndio angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisemaje katika wale watu watakao kufunikwa na kivuli, akasema warajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, mtu moyo wake umefungamana na misikiti, idha kharaja minha hata yauda ile, akitoka yeye moyo wake bado wakumbuka msikiti tu, wakumbuka msikiti mpaka arudi msikitini. Sasa kuna watu waenda Maka lakini nyoyo zao huyu leo uko mashariki, ule uko magharibi, na wewe uko mbele ya Alkaaba. Chana cha masikitiko siku hizi. Zamani angalau ulikuwa ukienda kwenye Alkaaba waona Alkaaba. Sasa kuna na lile shetani lilowekwa yu pale clock tower. Mtu akaja akaangalia, wamelijenga hii ili. Yeye badala kuangalia Alkaaba, uketizia angalia lile jumba. Lijengwa vipi? Wafika fikaje kule? Ile saa yatembea vipi? La haula wala quwwata illa billah. Akija kumuelezea, ukimuuliza bwana, anaambia maajabu ya msikiti wa Maka. Do niliingia pale ndani nikaliona lile clock tower Toa roho. Wewe ukuiona Alkaba? Chembecho sisi Waswahili, wewe ukwenda Maka, umekwenda Maka. Subhanallah. Sasa ndio angalia wasia huyu, amwambia wadai dunia warahatun waraha wal khalq, ata dunia, ata starehe, acha viumbe, usishughulike na kiumbe, usijishughulishe huyu yuwafanya nini. Maana kuna wengine wakenda Maka, yeye kazi yake atakujua ulikuwa ukwenda mahala gani, umtembea wa unaona ni wewe angalia wewe uko wapi, watakwenda wapi, watakufanya nini, basi wachana na watu. Wakhruj min huquqin talzamuka min jihati almakhluqin, jaribu kabla hujenda, kama kuna haki yoyote wadaiwa, umemkosea mtu, umemdhulumu mtu, umemnyanyasa mtu, umemtukana mtu, umemvundia heshima mtu, watake radhi, watake msamaha, na usiende kwenye mitandao ukasema jamanini, kama kuna mtu yoyote nimemkosea. Wale unaoamiliana na wao waambie mmoja baada mmoja kwa uwezo wako, mwanzo mmoja baada mmoja, kisha ndio utangaze kwenye mitandao. Wala ta'tamid ala zadika, usitegemee kwamba nina senti, nina familia, nina jamaa, nina akaunti, nina hoteli nzuri. Kwa nini asema usitegemee pesa, usitegemee afia, usitegemee usafiri uliokwenda nao, usitegemee marafiki uliokwenda nao, usitegemee nguvu uliokuwa nayo, usitegemee ubarobaro, usitegemee mali uliokuwa nayo. Makhafatan an yasiru laka aduwan wa wabala, henda zika ukitegemea hayo ukakosa kumtegemea Mwenyezi Mungu ikawa ni maadui kwako na ni maangamivu. Badala wewe kumtegemea Mwenyezi Mungu, sasa tegemea mimi niko sawa bwana, mimi na pesa zangu bwana, mimi niko na jamaa bwana, tumekuja pamoja, niko na familia bwana, niko na hoteli mimi, niko na akaunti ya kisawasawa, kuja na ndege ya kishua. Wewe uko kwa Mwenyezi Mungu ukenda wewe, alhajju ash'atha aghbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alokwenda hija ni mtu mnuka vumbi, ni mtu hana nafasi ya kujipodoa podoa. Nini? Kwa sababu amekuja mbele ya Mwenyezi Mungu dhalilan, ni mnyonge, hakiran, mtwevu, dhaifu. Usioneshe mishipa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Fa inna man idda'a ridha Allah wa'tamada ala shay'in sayyarahu alayhi aduwan wa wabalan, yoyote anayedai kwamba ataka radhi ya Mwenyezi Mungu kisha kama mategemezi yake katika kitu kingine, basi kinakuwa ni maangamivu. Kwa nini asema yatakiwa? Li'annahu liya'lama annahu laysa lahu quwwa wala hila wala li ahadin illa bi'ismati llahi wa tawfiqi. Hakuna yatakauelewe, hakuna mwenye nguvu kwa yoyote, wala hakuna hila ya kufanyia jambo lolote ila kwa kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu na kwa kuwafikiwa. Huwezi kufanya jema ila Mungu akuwafikie, huwezi kuwa baya ila Mwenyezi Mungu akuwafikie. Baada ya hapo akwambia wasta'id, jiandae sasa. Sasa anza kujiandaa kufanya ibada za hija. Kujiandaa ni kwamba tukitaka kufanya hija, mwanzo tutatakiwa tuoge, tujisafishe. Sasa akwambia jiandae, wasta'id isti'dadan, maandalizi, la yarju rujua, kwamba mimi naingia kwenye ibada sitoki tena, ni moja kwa moja. Waabudu rabbaka hatta yatiyakal. Wewe ukimwabudu Mungu usikate useme naabudu kwa kiasi hichi tu, ndo mimi natakiwa niishi na hiji mpaka nife, mimi naishi kwenye hija. Kuna watu, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje, lau ya'lamu nnasu ma fi Ramadhan, lau watu watajua mazuri yanayokuweko ndani ya Ramadhani, kwa kuacha mabaya, kwa kuacha kusengenya, kwa kuacha kutukana, kwa kuacha kula haramu, latamannau an yakuna sanatu kulluha Ramadhan, wangetamani waishi mwaka mzima ndani ya Ramadhani. Manake Kuna watu wanaishi mwaka mzima Ramadhani, kwa sababu Ramadhani kama mwezi unamalizika, lakini Ramadhani kama kujikataza na kusengenya hayamaliziki, kama kujikataza na kusema urongo hayamaliziki, kama kusaidiana hayamaliziki, kama kualikana hayamaliziki, kama kusaidiana hayamaliziki. Basi utaishi Ramadhani wewe mwaka mzima, waishi Ramadhani. Sasa na hija, ukijua kwamba hija, faman faradha fihinna alhaja fala rafathun wala fusuqun wala jidalun fil haji, au fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Haitakiwi rafath, haitakiwi, yani haitakiwi kufanya machafu, haitakiwi kunena machafu, haitakiwi kujadiliana kusokuwa na maana, haitakiwi. Si kwenye hija tu, yani kwenye hija ni zaidi. Endelea nayo mpaka ufe kwako. Sasa asema wa ahsini suhba, angalia rafiki mzuri. Na tukua kaida hii, usoweza kuwa rafiki na yeye katika ibada ya hija, huwezi tena kuwa rafiki na yeye baada ya hija. Chukua kaida hii. Kuna watu hata ndani ya Maka utajaribu awe rafiki yako, huyo ndo huwezi tena. Na kuna watu mashallah, urafiki ulianza Maka, mashallah, mkimuuliza rafiki yako huyo, mliona na tunaona Maka bwana. Mashallah. Kwa sababu Maka, urafiki wa Maka hauji kwa lengo lingine, waja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Sasa ahsini suhba, tafuta rafiki mzuri. Rafiki mzuri ni upi? Wewe umekwenda Maka kufanya nini? Wewe umekwenda Maka kufanya nini? Ha? Hija ndo nini? Nguzo ya nini? Maana nguzo ya Kiislamu ni nini? Ibada. Sawa? Short and clear. Wewe umekwenda Maka kufanya nini? Kufanya ibada. Tafuta rafiki atakayekusaidia katika ibada. Yoyote atakayekuwa ni msaada wewe katika ibada, kwambia bose, uonaje kesho tuamke saa 10 twende msikitini? Huyo ndiye rafiki. Lakini bose, sasa vipi kesho? Mimi kesho nasikia kupumzika. Hey, muepuke wewe. Muepuke. Bwana, kesho tukimaliza kuswali alfajiri taka tukae msikitini mpaka jua litoke, tuswali ishraqi, tuswali dhuha, kisha ndo huyo ndo rafiki. Lakini boss, baada ya alfajiri taka nizunguke zunguke kidogo kula mtaa. Hey, wewe tumekuja kula mitaa huku. Wa ahsini suhba, angalia rafiki gani, sio bwana kesho vipi? Kesho takwenda mall. Mwambie nenda mall na ball. Hey, kuja na mama, ukuja mall huku. Wewe umekuja huku, lilokuleta ni Alkaba. Jula wakati wako mwingi malizia kwenye Alkaba. Kuna watu miskini hata sisi tuelewa Qur'ani mwanzo imeteremka wapi? Maka. Angalau hitimisha Qur'ani ndani ya Maka, ndani ya Alkaba, yani kwenye Alkaba. Shika mswahafu pale msikitini, angalau maliza juzu. Hata juzu, maliza mswahafu mmoja, hata khitima moja wewe kuhitimisha ndani ya Maka. Wewe kweli utaweza kuhitimisha mswahafu mahala kwingine? Una kazi gani? Una shughuli gani? Una biashara gani muhimu zaidi? Sema ya Rabbi, hii Qur'ani kama ulivyoichagua mwanzo iteremke Maka, na mimi nakuomba na mimi niteremkie katika kifua changu, niifahamu maana yake, niipende, niitukuze, niiheshimu, niifurahie, niitangaze. Wewe huna hata time ya Qur'ani ndani ya Maka. Subhanallah. Wa ahsini suhba, kuwa na rafiki mzuri. Warai awqata faraidh Allahi wa sunani nabiyihi sallallahu alaihi wasallam, tunga wakati wa faradhi, kisikupite kipindi. Hakikisha swala imamu akisema istau, mwambie ni leo, anza, mimi nakusubiri wewe tu, sio istau unani ufikiri ni wale wanyama walioko kwenye kula ile Serengeti. Wewe ulikuwa hujui kama kutakuwa na adhuhuri, ulikuwa hujui kutakuwa na alasiri, ulikuwa hujui kutakuwa na magharibi. Tunga Nyakati za faradhi zisikupite. Wama yajibu alayka min aladab, adabu za Makka. Angalia Makka ni haswa, Makka ina hatari. Mwenyezi Mungu asemaje? Waman yurid fihi biilhadin nudhiqhu. Maka ukiazimia baya tu Mungu kuadhibu. Maka hata hujalifanya lile baya. Mimi nikipata nafasi ngiona pesa jamaa amezihata waziwazi, nitazitukua tu. Ile tu kutia nia hiyo, khalas Mungu atakuadhibu. Maka nia ya mbaya Maka Mwenyezi Mungu huitukulia. Kwingine la, mpaka ufanye. Kuwa na irada, hajafanya irada tu ataka, khalas Mwenyezi Mungu. Sasa wewe tunga adabu ya kuwa Maka, jilazimishe usafi, jua usiwe ni sababu ya kuchafua. Tunaona kuna watu mashallah kule Maka, hata kama kuna watu wa kufagia hatupi, henda yeye akatupa kwenye dustbin kusudi asiwe na yeye aliwahi kutupa uchafu. Lakini kuna watu hawajali, tupa nini, kuna mwenye kufagia, lakini umetupa uchafu wewe, umewahi kuchafua. Wal ihtimal, kubeba, kusubiri, kubeba anayekukera. Jaribu kuwa mvumilivu ndani ya Maka, sio ulepuke tu wewe bosi, wewe mimi mwenyewe nina zangu na wewe usiniletee zako hapa. Maana kuna watu pressure. Wewe ikiwa huwezi kusubiri ndani ya Maka utaweza kwingine kweli? Kwingine utakata watu makofi. Mimi mwenyewe ninachoka na kutoa wafu. Sasa ukichoka mtu amekupiga kikumbo, so, shenze bwana, tembea vizuri bwana. Unataka hiyo keti nyumbani kwako. Mmoja aliulizwa, aliulizwa nini kitu muhimu katika kutufu? Akamwambia kitu muhimu katika kutufu ni vitu viwili, usimuudhi mtu wala usimuudhikie mtu. Sijui nimefahamu hapa Kiswahili. Usimuudhi mtu. Yake kuna watu wataka Hajar al-Aswad hataki kujua, piga huyu kikumbo, piga. Watu 50 amewakera yeye. Nini ataka Hajar al-Aswad? Afadhali wewe angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa Fathi Makka, wakati wa Fathi Makka, umma watu wamekuja laki na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alitoa fimbo yake akailekeza upande wa Hajar al-Aswad akaibusu ile fimbo. Kwani alikuwa hawezi kupasua watu kwenda? La, hataki amuudhi mtu, hataki audhiwe na mtu, hataki amkasirikie mtu. Sasa wewe jitahidi usimuudhi mtu, ni afadhali usidare Alkaaba hata kidogo, maadamu utamuudhi mtu. Wallahi utaona mwanamke ana mimba wa kupiga kikumbo, we mwanamke nini kwambia uko tayari hata kama atazaa pale. Akhi, hakuna dini hiyo, hakuna dini hiyo. Huudhi watu. Wallahi kuna watu waenda wakashika Alkaaba ile, lakini amewaudhi watu 100, Mungu asimtakabalie chochote. Na kuna watu hawadari kule kule kwa kuogopa asimuudhi mtu, Mungu akampa yeye pale pale aliyopo. Kumuudhi mtu ni jambo baya kuliko kugusa Alkaaba. Ni muhimu usimuudhi mtu kuliko umuhimu wa kwenda kuibusu Hajar al-Aswad. Maadamu huwezi, atana nayo. Umepata nafasi nzuri, haina kuudhiana, khalas. Lakini imekuwa masala piga huyu kikumbo, piga kama pale kwenye Arafa, kila mmoja anataka kupanda Jabalur Rahma, watu tukishikana. Mtume swalla sallam alisema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqif, mimi nimesimama hapa, haiwezekani nisimame hapa na hapa na hapa na hapa, haiwezekani. Mimi nimesimama hapa, lakini Arafa yote nini? Wala haina maana pale aliposimama Mtume ndio dua subo. Pale uliposimama wewe dua itakuwa subo ikiwa we mwenyewe ni subo. Hiyo maana subo, subo yani kwamba ikiwa we mwenyewe uko perfect. Angalia pale uliopo wewe utamlilia vipi Mola wako. Basi usiangalie utakwenda.
Weza kwenda pale pale aliposimama Mtume na ukasimama hapo hapo, lakini sivyo. Mtume alisimama na moyo gani na wewe umesimama na moyo gani? Wewe ni hayo, sukuma huyu sukuma huyu, wapataka wewe mudhi huyu mtu mzima tena pengine wewe, achana na mimi mzee, kuwa gagari, wacha kuwa sopsop wewe, kuja huko. Subhanallah. La, asema wasabri, na uwe na subra, washukr, na ushukuru kwa hali yoyote utakaokuwa wewe, mshukuru Mwenyezi Mungu. Umepata chai ndio, wengine wewe hizi chai zao nao bwana. Akhi, wewe umekuja picnic, ataka chai ile ile, ataka maji yale yale, ataka juisi ile ile, ataka wali ule ule. Shukuru angalau umepata kula. Kuna wendani wako akatize ndiani, wainua mikono. Wasaha, jifundishe kuwa mpaji mwenye kusaidia wenzako. Wa ithar zad, na ithar ni kule kuwatanguliza wenzako, yani mtu amemwona hana kitoweo, mpe chako na namna hiyo. Kisha sasa jiandae, wataka kwenda kuvaa ihramu, bidi uoge. Kabla hujaoga, safisha mwili, moyo wako, safisha na kila balaa, safisha na kila kinyongo, safisha na kila hasad, safisha na kila chuki. Mwambie ya Rabbi, nakuomba kama kuna mtu yoyote amenikosea nimemsamehe. Sio mmemsamehe kwa ajili ya hija, nimemsamehe kwa ajili yako wewe. Maanake hija ina period maalumu, hija ina muda maalumu, lakini Mungu ana muda? La, ya Rabbi, nimemsamehe kwa ajili yako wewe, basi khalas, short and clear. Mungu hana muda. Lakini kusema mmemsamehe kwa ajili ya hija, ikitoka tu, ngoja nirudi, atanitambua mimi. Nini? Hija imekwisha. La, thumma ghsil bima'i taubati alkhalis dhunubaka, jioshe kwa maji yaliyokuwa safi dhambi zako, jioshe dhambi zako. Wa albis kiswata sidqi, vaa vazi la ukweli, ni muhimu. Walibasu taqwa dhalika khair, walibasu taqwa dhalika khair. Mwenyezi Mungu asema vazi la takwa ni bora zaidi kuliko hili vazi la nguo. Kabla hujavaa zile nguo nyeupe, hakikisha mwanzo moyo wako umeuvalisha vazi la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vazi la kuwa mkweli. Wewe wavaa nguo za ihramu na wadanganya, wewe wavaa nguo za ihramu na wasengenya, faida gani sasa? Nguo safi lakini matendo machafu. Hikma sisi tuona falsafa ya kuwa zile nguo ni nyeupe kuonesha kwamba hey, hii nguo ni nyeupe, ikiingia uchafu utafanya nini? Utaiona. Basi na wewe usijichafue kama unavyoogopa nguo yako isichafuke, na wewe usijichafue kwa maneno, usijichafue kwa matendo, usijichafue kwa maangalizi. Kuna watu wengine upiga chabo, akirudi kwa baba, kumbe wanawake wa Kituruki wazuri, kumbe wanawake wa kifulani wazuri. Akhi, wewe umekuja huku, wewe baada ya kujisafisha umekuja kujichafua huku. Subhanallah. Wa ahrim min kulli shay'in yamna'uka an dhikrillah. Sio hirimie kwa hija tu, hirimia kwa kila jambo. Sema ya Rabbi, nimehirimia na kila kitu ambacho kwamba, si maana kuhirimia ni kwamba mimi nasema nimejiharamisha nafsi yangu kuvaa nguo isokuwa hii, kupaka mafuta, kutumia sabuni, kukata ndevu, kukata nyele, kukata kucha. Si umejiharamishia vitu vingi? Na mimi nakiharamisha kila kitu ambacho kwamba kitanikataza nisikutaje wewe. Unaona maana ya ihram? Angalia falsafa ya kuhirimia ni kwamba ujiharamishie kila kitakachokuwa ni sababu ya kukataza wewe na kumtii Mwenyezi Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuhirimia watu huanza labbaik Allahumma labbaik. Hii yaitwa talbia. Maana labbaik yani mimi nakuitika baada ya kuitika.
Sema manake sisi wewe umeitwa, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Allah Ibrahim waite. Sasa wewe umwambia labbaik. Wajua maana labbaik? Labbaik yani nakuitika baada ya muitiko, yani siitiki mara moja tu. Pale ukiitwa fulani, huwa niyo lakini unaposema fulani labbaik, maana yake nakuitika baada ya muitiko, yani mimi nakuitika mara mbili, twice. Umefahamu? Na zamani sisi tulikuwa wazee wetu hawakubali ukimuitika fulani beberu labbaik fulani labbaik au naam, lakini naam ni mara moja, lakini labbaik maana yake na kuitika baada ya muitiko. Sasa asema walabbi bi maana ijaba safia, itika kwa maana ya kuwa wajibu, jibu lililokuwa safi, zakiyatan lillahi azza wa jalla, hali ya kutakasa, limetakasika kwamba wewe umemuitika Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Fi da'watika lahu, katika ule uwalishi alokualika kwamba ya Rabbi, nimeukubali, nimeuitika uwalishi wako. Mutamasikan bilurwati alwuthqa, hali ya kushikamana na kamba yake iliyokuwa ya nguvu. Kimaliza kuhirimia, watakiwa ukafanye tawafu. Tawafu sisi tunajua ni kuizunguka Alkaaba, lakini kuna falsafa gani katika kuizunguka ile Alkaaba? Angalia, tumewekwa tuzunguke mara 7, tena uzunguke tawafu ikiwa upande wako wa nini, wa kushoto. Ufai kwenda na unasema mimi bwana ni right hand. Hakuna huyu, wewe ni kwenu ni right hand, kwenu nyote lazima left hand. Namna hii. Right hand, si ndio? Ikiwa kitu iko upande wa kushoto ni right hand au ni left hand? Left hand. Haya, zote lazima namna hii. Zote. Hakuna kusema sisi bwana system yetu si Commonwealth. Gari sisi huendesha kinyume. Nyote mtakwenda namna hii. Sasa akwambia watuf biqalbika, zunguka kwa moyo wako kabla mwili wako. Ma'al malaikati haula al-arshi katawafika ma'al muslimina binafsika haula al-bait. Jua kwamba kuna kutufu kwa Mola wako. Kama watu watufu Alkaaba, wewe taka utufu katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mambo ya Mwenyezi Mungu mvipi? Moyo wako utufu, uangalie nani mwenye shida utaweza kumsaidia, nani yatima amekosa wa kumlea, nani mjane amekosa wa kumsitiri, nani mjane amekosa wa kumsaidia, nani asoweza kusoma umeweza kumsponsor, nani ameshinda. Tufu. Tufu kwa moyo wako katika kuwakidhia haja wenzako. Wakati tunatufu twatakiwa ikiwa zile tawafu baada yake kuna sai, kuna kitu chaitwa harwala. Harwal ni kule kutrot, yani kwenda jogging. Tawafu tatu zile unaenda jogging, tawafu tatu zile mwenda jogging. Na kama kule kwenye sai kuna sai ngapi? Tatu, mwenda jogging kwa wanaume. Mwanamke hana jogging. Wanawake wenye jogging ni hawa wetu wa Kimombasa. Asubuhi watoke mabarabarani, kar kar, mbio mbio, kumwona mwanamke mbio, wengine mifenda haitulii. Sasa akwambia harwal, yani ni kwenda jogging, yani kwenda haraka zaidi ya mwendo wa kawaida. Sema lakini wa harwil harwalatan min hawaka, kimbia, kukimbia kutoka katika matamanio ya nafsi yako. Pale unapokimbia sema ya Rabbi, kama mimi nakimbia kuja katika kutafuta radhi zako, naomba uniafikie nikimbie kukimbia matamanio yangu, niyakimbie matamanio yangu. Watabariyan min jamii haulika wa quwwatika, na kujiepusha, kujiweka kando kwamba ya Rabbi, mimi sina nguvu, la haula wala quwwata, sina nguvu ya kufanyia ibada wala sina uwezo wa kukimbia maasia ila ni kwako wewe ya Rabbi. Fakhruj min ghaflatika, toka katika kughafilika kwako na ibada na mema, wazallatika, na kule kutea kwako, kuteleza kwako, bikhurujika ila Mina, utoke kwamba nenda Mina. Kama mimi nenda Mina, basi na mimi natoka katika kila ghafla. Nilikuwa na ghafla, sina Kusoma adhkari baada ya asubuhi, sasa nitakuwa ni mwenye kushika adhkari za asubuhi. Adhkari baada ya dhuhuri, nitakuwa ni mwenye kuendelea na adhkari baada ya dhuhuri. Adhkari za usiku, sunna nimekuwa sina swala ya dhuha, sina swala za witri, sina. Toka katika ile ghafla. Kama unavotoka kutoka Maka kwenda zako wapi? Kwenda zako Mina. Wala tatamanna ma la yahillu laka wala tastahiquhu. Ukifika Mina uwe hali yako hutamani chochote ambacho si halali. Piga marufuku, niambie ya Rabbi usinijalie na mimi nimefika Mina, fa ya Rabbi ballighni almuna, kama ulivyonifikisha hapa Mina nifikishie yale ninayoyatarajia kwako wewe. Ninayotarajia nisiwe na matamanio ya kutamani haramu. Kisha akwambia wataqarrab ila Allahi dha thiqatin bimuzdalifa, kurubia kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa una uhakika wakati ukiwa Muzdalifa. Wakati unapokuwa Muzdalifa, basi jikurubishe na Mola wako hali kuwa una uhakika kwamba mimi nataka niwe karibu zaidi kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Was'ad biruhika ila almala'i al'ala bisu'udika ila aljabal. Unapopanda jabali hapo, basi roho yako ipandishe, uifikishe juu, yani katika mambo ambayo anayapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati pale unapopanda jabali la Arafa. Kwa maana katika masikitiko ni kwamba mtu yakunu fi Arafa wala yataaraf. Yule mmoja alimwambia, alimpigia simu mwenzake akamwambia aina anta, akamwambia nahnu fi Arafa, akamwambia hal taarafta ilayhi, je, umejitambulisha kwa Mola wako? Hapo ni mahala Arafa, yani man taarafa ilayhi arafahu, mwenye kujitambulisha kwa Mwenyezi Mungu, Mungu humtambua. Arafa si mahala pa kuulizia chakula tayari, ni mahala pa kujiulizia nafasi yako kwa Mungu tayari. Je, umejitambulisha kwa Mola wako? Je, umepata hisia kwa Mungu amekutambua? Tuambiwa kwamba hakuna dhambi kubwa baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu kama mtu asimame Arafa kisha aone kwamba Mungu hajamsamehe dhambi zake. Lakini vipi utafikia hali kama hiyo na ikiwa wewe bado hujajiarifisha kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Wakati umetoka Arafa, umepita Muzdalifa, umekuja zako tena Mina, ni wakati wa kufanya nini? Kuchinja, kutupa mawe. Asema wadhbah, chinja hanjaratail hawa wa tama inda dhabiha. Kabla hujamchinja yule mbuzi, hakikisha umechinja magorombo mawili ya tamaa na ya matamaniwa. Pale unapochinja sema ya Rabbi, na mimi nachinja kila matamanio yangu ya kidunia na nachinja kila hawa, mapenzi ya kupenda vitu vya kiulimwengu, na mimi navichinja ya Rabbi. Sio ukikichinja kitu maana hakiko tena. Kabla kujua wewe mchinja mbuzi, jua mimi nachinja matamanio ya dunia, nachinja hawa za kidunia. Ya salam. Angalia, angalia watu wanavyopata hisia ya hizi ibada wanavyozifanya. Asema baada ya hapo ukienda kutupa mawe, usione mimi natupa mawe tu, asema kabla hujakitupa kile kijiwe, warmi shahawat, tupa matamanio yako yatupe sasa. Mimi nayatupa. Wal khasasa, na kila kitu kisokuwa na thamani, wadanaa, na kila kitu cha duni ambacho kwamba hutoifakhiri nacho siku ya Kiyama, wadhamima, na kila kitu kichafu kitupe hapo. Inda rami aljamarati, wakati wa kutupa hayo mawe, sema ya Rabbi, natupa kila sifa mbaya, natupa kila tabia mbaya, natupa kila uchafu uliomo ndani ya moyo wangu, kila uchafu uliomo ndani ya nafsi yangu, kila fungamano ambalo kwamba halitakiwi kwa Muislamu awe nalo, ya Rabbi nalitupa. Kila mila, kila ada, kila dasturi mbaya, ya Rabbi naitupa na mimi hapa. Kama linavyolitupa hili jiwe, ya Rabbi, na haya nayatupa ya Rabbi, kama hili jiwe halirudi kwangu, na hizi zisirudi tena kwangu. Bila shaka ukitoka hapo wewe kwenye kutupa mawe umetoka mwingine. Sio umetupa mawe ukirudi mkali, chai bado chelewesha tu hawa. Wewe toka kutupa mawe, wewe toka kujipiga mawe. Baada ukitoka hapo wakimbilia kunyoa. Kabla hujakinyoa kitwa, akwambia wahlaq uyubal, nyoa aibu uliokuwa nazo. Una aibu ya kusengenya, una aibu ya kukasirika, una aibu ya kudharau. Ni aibu hizi. Hizi zote ni aibu. Kiwa wewe waona ni fakhri, aibu. Muumini kuwa na tabia kama hizi. Muumini akiwa udharau watu, muumini akiwa ana kibri, muumini akiwa ana ujubu, kujiona, muumini akiwa, hizi zote ni aibu. Aibu kubwa sana sana sana. Bali baadhi ya aibu, fadhali mtu pengine kuwa mwivi kuliko kuwa na aibu ya kibri, aibu ya kujigamba na kudharau watu, baya sana. Aibu ya urongo. Wahluqul uyuba adh-dhahira wal batina bihalqi rasik, nyoa zile aibu zako za ndani na nje kabla hujanyoa kichwa chako. Mtu akwambia shanyoa, umenyoa nini? Ambaye umenyoa kichwa. Sio lengo. Lengo ni kunyoa aibu. Kama wewe umeondoshwa umeambezwa nywele ziondoe, ambao ulikuwa hupendi kuzinyoa, basi kuna kitu hakikupendezi kuwa nacho, nao ni kuwa na aibu. Zinyoe aibu zako. Aibu gani hizo? Kusengenya ni aibu, kuchonganisha ni aibu, kuwa na chuki na mwenzako ni aibu, kudharau wenzako ni aibu, ubakhili ni aibu, urongo ni aibu, kula riba ni aibu, dhambi yoyote ni aibu. Baada ya hapo yatakiwa urudi zako Maka ukafanye tawafu. Akwambia wadkhul fi amanillah. Baada ya hapo ingia katika amanillah, wa kanafihi wa sitrihi wa kalaatihi min mutabaati muradika bidukhuli alharam. Ukiingia haram sasa jua wewe umeingia katika amanillah, dhamana ya Mwenyezi Mungu, kinga ya Mwenyezi Mungu kwa kuingia katika haramu yake yeye. Lakini waingia kwa hali gani? Huna aibu, msafi, umejitahirisha, huna chuki, huna kinyongo. Wazuril baita, sasa itufu Alkaaba mutahaqiqan, hali ya kuwa umejihakikisha, litadhimi sahibihi. Sasa kweli wewe mtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, tawafu yako itakuwa tofauti kabisa, huna aibu, huna uchafu, umesafika, uko safi kisawasawa. Sasa utakuwa watufu Alkaaba vizuri sana. Hebu billahi alaik, bwana harusi amekuja atoka zake kufanya kibarua gereji, amekuja kwa binti yako, namtaka binti yangu, utampa? Bwana nini? Hela nataka oge salala basi namna hiyo, nuka ma diesel wewe, nuka magrisi, nuka ma oil, nuka vumba, toka sokoni kupasua samaki. Na samaki wengine pengine toka kupambana na zinungwi, samaki wana maite, toka kuzanya mapapa, nataka oge salala basi namna hiyo. Basi huyu ni afadhali mara milioni kwa Mwenyezi Mungu kuliko ule anayekuja kwake yeye na moyo wake umejaa chuki, moyo wake umejaa kibri, moyo wake umejaa kusengenya, moyo wake umejaa kudharau, moyo wake umejaa kujiona. Wallahi huyu ndiye mchafu. Wazur albaita mutahaqiqan litadhimi sahibihi wa ma'rifati jalalihi wa sultanihi, na kujua utukufu wake. Wastalim alhajara, hapo sasa shika alkaba, ridhan biqismatihi, shika hajari alaswad, hali ya kuridhia kwa kile kigawanyo alokuganyia Mwenyezi Mungu. Wakati unaposhika alkaba, shika maskini, umeridhia, sio Umekubali tu, naridhia, nimefurahia. Wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nnas. Ukiridhia kile ambacho Mungu amekugawanyia, wewe ndiye tajiri zaidi katika ulimwengu. Wa khudu'an li'izzatihi, na kunyenyekea kwa utukufu wake. Wada ma siwahu bitawafi alwadai. Baada ya hapo tunatakiwa tufanye tawafu alwadai, kwamba haya twendao zetu. Basi lengo, falsafa ya kufanya ile tawafu alwadaa, kama unaiaga Alkaaba, aga kila mabaya, aga kila maovu, aga kila uchafu, aga kila haramu. Da ma siwahu, yani aga asokuwa Mwenyezi Mungu, kwamba haya jamani, ni ulimwengu mzima, mimi si wenu tena, mimi ni wa Mwenyezi Mungu. Inni dhahibun ila rabbi sayahdin, khalas, mimi naenda zangu kwa Mola wangu, si maana anafa. Sasa mimi kila jambo langu namtaka Mungu kwanza, sitaki kumfurahisha fulani wala faltani wala alani. Kila kitu mimi mwanzo naangalia, je, hili nilifanyalo Allahu radhin anni am sakhitun alayya, Mungu ataniridhia au atanikasirikia? Ikiwa Mungu ataniridhia, falyaghdhab man yaghdhab, atakayekukasirika na apasuke. Lakini maadamu mimi nitakupata radhi za Mungu sijali. Wasafi ruhak, safisha roho yako. Wasirik, safisha ndani mwako. Kwa lipi? Liliqai llahi yauma talqahu, kwa kukutana na Mwenyezi Mungu siku utakayokukutana. Biwuqufika ala safa, wakati ukisimama Safa, jua wewe umesimama mahala ni Safa, safi. Kwa nini wewe wasimama mahala? Mwenyezi Mungu amekuchagua sehemu kama hiyo, ameisafisha sehemu kama hiyo, na wewe umesimama ni mchafu. Wa kun dha muruwatin min Allahi, na kuwa ni mwenye murua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taqiyan, hali ya kumuogopa. Naqiyan awsafak, sifa zako zote ni safi. Inda almarwa, ukifika Marwa hapo na wewe kuwa na murua kisawasawa. Sasa sisi Kiswahili husema ule ana hata murua. Alala, mtu mzima hajitambui murua gani ule ufanyao. Basi na wewe ngaa kuwa na murua ukiwa Safa, ukiwa Marwa, ukiwa Safa jisafishe, ukiwa Marwa kuwa na murua. Kuta watu hata Safa na Marwa watukanana, pigana zikumbo, sukumana, taratibuni. Wastaqim, kisha kumaliza hapo istaqim, kuwa na istiqama, kuwa na msimamo. Ala shuruti hajjika, kwa zile sharti za hija ulohijia. Hadha, hizi sharti ulohijia wewe. Wafaa wa wafaa ahadika, na kutekeleza ile ahadi uliompa Mola wako. Alladhi ahadta bihi ma rabbika, umeahidiana kwamba ya Rabbi khalas, mimi sasa ni wako, mimi sitofanya tena kadhaa, mimi sitorudi tena katika kadhaa, mimi nishatupa silaha mbaya, mimi nishatupa tabia mbaya, mimi nishayatupa maovu. Ma rabbika wa aujabtahu, na ukajiwajibisha na mambo kama hayo, ukajilazimisha na mambo kama hayo, ila yaumil qiyama, ufuze namna hii mpaka siku ya kiyama. Unapofanya hija kwa mpangilio hunu, tarajia wewe utaishi siku zote uko kwenye hija. Lakini ikiwa kwenda zunguka rudi zunguka rudi, utakwenda Maka ukirudi kama sie. Watu waulizane, alikwenda Maka, alikwenda Bosnia huyu? Manake alikwenda Maka hali yake nyingine, na huyu muona hali yake nyingine tofauti. Mwenyezi Mungu atujalie walokwenda, Mwenyezi Mungu awatakabalie na wapeleke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua na watakabalie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.